Mimi naitwa Kasim Amri, mkazi wa Bugweto.
Yaani kila siku.
Yaani kwa ujumla hii hali hapa imetuchanganya. Tunapeleka malalamiko yetu, tunapeleka kero zetu, hazishughulikiwi. Ina maana hapa ni kila baada ya wiki tukio lazima litokee hapa. Na kwa leo tu hili ni tukio la tatu. La kwanza limetokea Matanda, la pili limetokea Ibugwamabu pale mbele, hili limekuja kutokea hapa, limechinja watu wawili pale pale hapa hapa.
Hapa hapa.
Hii ni ajali ya gari na kuna gari moja ya shewa mkoa hapo. Sasa wale kwa sababu ni viongozi wanachukuliana wao kama wao. Sisi maskini tunakuwa hatuna haki kabisa. Yaani hapa hata polisi wapo lakini msaada wao ni mdogo sana.
Hii barabara kwa kweli imeua watu wetu wengi. Tunasikitika, yani zinaondoka nguvu kazi, vijana wanagongwa hapa. Sisi kama watu wazima, nani atakayetusaidia katika hizi familia? Na sisi tunazaa kama wazazi ili hawa vijana waje watusaidie. Kijana amekuwa mkubwa, anakuja anapigwa kwenye zebra, mtu kisa ana gari. Hawafati madereva wote, hawafati masharti ya zebra. Ndio maana tumeuliza leo trafiki, maana ya zebra ni nini? Basi mwe mnasimama nyinyi, wakiona haya magwanda yenu meupe ndio watajua kumbe hii ni zebra. Hawapunguzi mwendo, hii ni hatari, imekuwa too much. Manake tumechoka, watu wetu wamekufa wengi, wamekufa watu wetu, haiwezekani. Hawapunguzi mwendo, mwendo haupungui hata kidogo. TANROADS wameshakuja hapa mara kibao, tuliwaomba watuwekee bumps, wanakuja wanapiga picha wanaondoka, manake wanatuona sisi kama hatuna akili. Sasa leo tumegoma hii, hatutaki.
Kwa majina yangu naitwa Kingi Fanueli Magiri. Bwana, shida iliyopo hapa Bugweto, ajali haziishi, zinatokea mara kwa mara. Viongozi tunatoa taarifa, yani alitendee alichukuliwi manani, wanakausha watu, wanakufa kama kuku, wanakufa kama kuku hapa Bugweto. Watu tumeshachoka, ndio maana unavyoona watu wengi wamejazana hapa, hawataki hata kutoka, wanataka aje kiongozi wa mkoa au mkuu wa wilaya tupate mwafaka wa hili ya kwamba kuna nini ataongea baada ya hii ajali ya leo.
Tukio la ngapi hapa?
Hili ni tukio yani kwanza aliwezi hata kuhesabiki, sio la tatu. Hili tukio yani naweza nikasema hata la 100 zina ngapi toka lami iwekwe hapa.
Majina naitwa Esther John Shimba, ni mkazi wa eneo la Bugweto. Hapa ninavyoongea, eneo hili la Bugweto limeshamwaga damu nyingi za watu, mpaka mimi mwenyewe mtoto wangu wa kwanza nishazika. Tunaomba mtuwekee bamsi hapa na huyo shehe aliyegonga kila mara anagonga amekimbia. Tunamuomba hapa eneo, mkuu wa mkoa, tunakuomba Bugweto, tumepaza sauti zetu, tusikize sisi wanyonge, tumeshachoka kuzika, tumeshamaliza. Leo hatuondoki hapa leo na tunafunga barabara hapa, tunafunga barabara mpaka ieleweke.
Alafu wanakuja, nimemwambia panahitajika.
Isitoshe, viongozi wa serikali matrafiki tunaishi nao hapa hapa.
Pole kwa tukio la ajali lililotokea. Tumelipata kwa mshtuko, lakini kila jambo linapotokea na machozi yakatoka, maana yake kuna jambo la kufanyia kazi. Sawa sawa. Na ninasema kwamba eneo hili ni moja ya maeneo ambayo nimepata taarifa ya kwamba amekuwa akilalamikiwa kwamba kuna matuta, sijui hakuna matuta, na ajali zimekuwa zimetokea mara kwa mara.
Kweli kabisa. Kweli.
Na ningewaomba tuwe watulivu ili kama kuna maoni tupokee maoni yenu, alafu nielekeze mamlaka zinazotakiwa zije kufanyia kazi hapa.
Kwanza nichukue nafasi kuwapa pole wanabugweto. Ajali hii ilivyotokea haraka sana nilifika mahali hapa. Lakini nipende kusema kwamba hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Aliyefanya ajali hii ni mtuhumiwa tu kama mtuhumiwa mwingine. Jeshi la polisi tutaisimamia nikiongoza mwenye kamanda wa polisi mkoa. Tutahakikisha kuwa tunamfikisha mahakamani. Lakini nipende kuwaomba wananchi wangu, jeshi la polisi sasa hivi sisi tunafanya kazi na wananchi kuwasogelea kupitia dhana ya polisi jamii. Ndio maana mmetuona tumekuja hapa bila silaha. Tuko na wananchi hawa ambao wana machungu. Hata ningekuwa mimi mtoto wangu kagongwa, lazima ningepata hasira. Niwasihi wananchi tupishe vyombo vingine vya usafiri viweze kupita ili kazi ziendelee, tufanye upimaji na mtuamini kwamba hili naenda kulisimamia mimi mwenyewe, sheria itachukua mkondo wake. Hospitalini nimeshafika, yaliyotokea nimeshaelekeza pale hospitalini, madaktari wanaendelea na shughuli zao. Niwaombe sana wananchi, asante sana.
Majina naitwa Pierina Mwaluko, Ni mganga mfawidhi wa hospitali ya manispaa ya Shinyanga. Ilikuwa kwenye mida ya saa 5:30 tumepokea majeruhi wawili, mmoja alikuwa ameshafariki na mwingine amepata majeraha maeneo ya kichwani na anaendelea kupatiwa matibabu. Huyu aliyefariki ametambulika kwa majina ya Daudi Kulwa Mwandu mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Bugweto, na ambaye amepata majeraha kichwani na anaendelea kupatiwa huduma ametambulika kwa majina ya Athuman Mtatiro Wambura, ni mkazi wa Tambukareli mwenye umri wa miaka 33. Huyu mmoja ndo hali yake bado haijakaa sawa, anaendelea na matibabu hapa hospitalini.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.